فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni watu gani ambao wanalazimikiwa zakatul fitri? Aljawab, zakatul fitri tajibu fi haqi kulli fardin muslimin saghiran kana au kabiran, dhakaran au untha, hurran au abdan, kama taqaddama fi ba'd kutub alfiqh, haythu waradat hunaka riwayatun an sayyidati Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat: sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri ala alhurri walabdi waldhakari waluntha wassaghiri walkabir. Jawabu ni kwamba zakatul fitri inalazimika juu ya kila mtu miongoni mwa Waislamu, na hiyo ni kauli ya maulama wengi, au tuseme kauli ya wengi zaidi, ya kwamba zakatul fitri haimlazimiki mtu ambaye si Muislamu. Ndio maana ziko riwaya zimetaja kwamba ala almuslimin, juu ya Waislamu. Kwa hivyo zaka hiyo ni lazima kwa Muislamu tu ndio anayetoa zaka hiyo, na pia unamtolea aliyekuwa Muislamu tu katika hata jamaa wa karibu ambao unawalisha na kuwasimamia mambo yao. Ama aliyekuwa si Muislamu haifai, kwa maana haifai kumtolea, wala yeye halazimikiwi, kwa sababu sharti la kusihi ibada hiyo pia itakuwa halipo midhali yeye si Muislamu. Lakini vile vile katika hadithi hiyo imekuja kwamba ameweka sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ameweka njia ya kuwepo ibada hiyo ya zakatul fitri juu ya, na hiyo kauli ya kwamba ala inakuja pia katika maana ya ulazima katika baadhi ya hali, kwa maana ni sunna yenye ulazima. Ulazima juu ya nani? Juu ya aliyekuwa huru, aliyekuwa mtumwa, aliyekuwa mwanamme, mwanamke, mtoto mdogo, mtu mzima, hao wote wanalazimikiwa zakat alfitri. Tayib. Na vile vile ikitokezea mathalan katika siku ambayo imewajibika tayari kuingia wakati wa kulazimika kutoa zakatul fitri, ikiwa mtoto atazaliwa kabla haujamalizika muda wa kutoa zakatul fitri, basi mtoto pia naye huyo mchanga aliyezaliwa atatolewa. Maana atatolewa kwa niaba yake, atalipiwa kwa niaba yake zakat alfitri. Hiyo pia ni hukumu muhimu kuzingatia. Ama waliozaliwa baada ya swala ya Idi, wale hawalazimikiwi kutolewa zakatul fitri. Wanalazimikiwa ni wale ambao wamezaliwa hali ya kuwa tayari mwezi umeandama. Wamezaliwa mwezi umeandama, manake kuamkia siku ya Idi, manake ile siku ya mwisho, wale wote inakuwa na hukumu ya kulazimika kulipiwa au kutolewa zakat alfitri. Wallahu ta'ala a'lam.